Naam, barabara mpenzi mtazamaji, sekunde imenawiri na kuwa dakika, dakika imenawiri na kuwa saa. Leo ikiwa ni tarehe 28 mwezi wa Februari, hivi sasa ni wakati wa mizizi ya
Aware of any policy that supports abductions and extrajudicial killings. And it is not
habari. Karibu sana tukujuze yote yaliyotokea Kenya. Mimi ni Elizabeth Adisa. Waziri wa utumishi wa umma Justin Muturi asuta serikali kwa kutochukua sheria na serikali kudanganya raia kuwa washughulikia uchumi wa nchi badala ya kushughulikia utekaji nyara. Muturi asema serikali iitishe mkutano maalum ya kuzungumzia utekaji nyara nchini. Tupate mengi kutoka kwa ripota wetu SOITAH Junior Gilisho.
I sit in government. I'm not aware of any policy that supports abductions and extrajudicial killings. And it is not right that parents like these ones and relatives can stay for periods in excess of 40 days looking for their loved young ones. And we sit somewhere claiming that we are discussing matters about the economy of this country. Economy for who? If we are killing them, abducting and killing the young ones, so who are you doing the economy for? This matter needs to be taken with the seriousness that it deserves. And I called the press conference on the 12th of January. I ended by saying that this matter, if left unchecked, can plunge this country into chaos and anarchy, and called for a national dialogue, or indeed a commission, a commission of inquiry to inquire into these gruesome murders.
Amekuwa mwiba ndani ya serikali anayoitumikia, akikashifu serikali ya Kenya Kwanza na kuhudumu kama waziri wa utumishi wa umma kwa kuendeleza hali ya utekaji nyara kwa wanaoipinga serikali. Alhamisi iliyopita Justin Muturi akizindua mashambulizi mengine huku akilenga serikali ya Kenya Kwanza licha ya maendeleo nyingine kukwama. Muturi akikosoa namna ambavyo hali ya ufadhili wa ujenzi wa barabara unavyoendelea huku akitoa ushauri kwa serikali. Rais William Ruto amekuwa akianzisha na kuzindua miradi kadhaa nchini katika ziara zake alizokuwa ameendeleza. Serikali sasa ikijitahidi kutafuta mbinu na ufadhili wa kukamilisha miradi hiyo. SOITAH Junior Gilisho, Elite Media.